Majiko yapatayo 22,785 yatauzwa katika mkoa huu. Kwa Tanzania nzima tutauza majiko ya ruzuku yapatayo 452,000 kwa gharama ya bilioni 8.6. Lakini kwa mkoa huu ukishusha sasa hiyo scope chini kwa level ya mkoa, ruzuku ambayo itatolewa na serikali ni takriban milioni 398, na majiko kwa idadi hiyo kama ndio itaja ya majiko 22,785 yatauzwa kwa bei ya ruzuku, ambapo kila wilaya itapata majiko ya ruzuku yapatayo 3,255. Na supplier ambaye tumempata kwa mkoa huu, kwa sababu Tanzania yote hatuwezi tukampa supplier mmoja, kwa hiyo tuna masupplier wanne takriban kwa Tanzania nzima. Lakini kwa mkoa wa Kagera tuna supplier anaitwa Manjis Logistics, ambaye badala ya kuuza ile full starter pack kwa maana ya mtungi na gesi yake na vifaa vyake vyote, kikiwepo kile kichomeo na kile tripod kichuma cha juu, badala ya kuuza kwa bei ambayo alikuwa ametupa yeye ya 35,000, kwa hiyo huku atakuja kuuza hiyo mitungi kwa shilingi 17,500. Sasa sharti kubwa ambalo la mtu ili aweze kuqualify kuweza kupata ule mtungi ni lazima tu awe na kitambulisho cha NIDA au NIDA namba. Tumehakikisha kwamba walau kila Mtanzania ambaye ana hicho kitambulisho anapata jiko moja, kwa sababu tungesema kwamba kila mtu achukue kwa idadi yoyote, haya majiko ni machache na tusingeweza kuyafikia kwa idadi hiyo kwa watu wote. Kwa hiyo tumeweka kigezo cha hicho cha NIDA na tumeweka mekanizmu ya kuhakikisha kwamba NIDA inavyotumika haitumiki tena. Mtu akishatumia NIDA mara moja kupata jiko hawezi tena kuitumia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tumehakikisha kwamba kila mtu anapata jiko moja. Kwa hiyo sasa na mkandarasi tayari tumekwisha saini naye mkataba, ni immediately atakuwa na vituo mbalimbali katika kila wilaya, na tumetaarifiwa pia kwamba kutakuwa na festival hivi karibuni hapa Kagera ambayo anaweza akateka advantage ya kuhakikisha kwamba anauza haya majiko kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tuna miradi mingine ambayo itanufaisha mkoa huu, ikiwepo miradi ya sola. Badala ile sola mnazoziona kwenye juu ya nyumba za watu, badala ya kuinunua let's say kwa 600,000, mtu atainunua ile sola kwa 200,000, 150,000 mpaka 200,000. Huo mradi tayari na wenyewe umekwisha anza, kama mlishuhudia hivi karibuni maeneo ya Msila, kuna baadhi ya hiyo miradi imekwisha anza.
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara katika eneo hili. Sio kinara tu hapa nchini, lakini kinara kwa dunia nzima. Tunashuhudia amekuwa akiitwa kwenye makongamano na mikutano mbalimbali kuelezea swala hili na namna linavyotekelezwa katika nchi yetu. Mkakati huu lengo lake kubwa ni moja, ni kulinda afya za wananchi. Lakini sambamba na hilo, kisha linda afya za wananchi, tutaacha kuathiri misitu yetu. Lakini pamoja na hayo, kama alivyogusia, tunao mradi wa nishati kwa maana ya umeme katika maeneo ambayo umeme wa kawaida wa REA wa cable huwa hufiki. Wameshaanza msila ule wa kupeleka solar system kwa ruzuku ya mpaka 70%. Na katika hili Injinia Malulu, tukuombe, visiwa vyetu ni vingi na watu wetu wanahitaji umeme, tuombe spidi kidogo iongezeke ili visiwa vyetu watu wetu wamepata huu umeme. Lakini kama alivyogusia, kuna mkopo wa ujengaji wa vituo vya mafuta ambao unaenda mpaka shilingi milioni 135 kwa riba ya 5% kwa mwaka, na urejeshaji unakwenda mpaka miaka 7. Kwa hiyo niombe wananchi, wadau, hasa sekta binafsi kuchangamkia fursa hii. Miongozo na fomu zimeachwa hapa, wafike ofisi ya mkoa waweze kusoma mwongozo na kuchukua fomu tayari kwa kujaza na kuchangamkia fursa hii. Na sisi tunamshukuru mkoa wa Kagera kwa kutuletea Haya majiko ya bei ya ruzuku yapatayo 22,785 kwa maana ya majiko 3,225, 255 kwa kila wilaya, na tumemwomba kama inavyoeleweka, sisi watu wetu ni wengi, majiko haya zaidi ya 22,000 hayatoshi, lakini tumemwomba kwa sababu tutakuwa na kongamano la Jiko Umuka, tumemwomba awe na banda kwenye maonyesho ya Jiko Umuka ambayo yatakuwepo ya siku 9 kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 26 mwezi wa 12, awepo akitoa elimu lakini akiuza majiko hayo. Angalau pamoja na kwamba wananchi wetu hawatapata wote, lakini angalau tutakuwa na kiwango kikubwa cha majiko ambayo yatakwenda kwa wananchi. Na kama tunavyojua, ili mkakati huu na teknolojia hii iweze kutumika vizuri, lazima elimu iwepo. Kwa hiyo kwenye banda atakuwepo mkandarasi kama tulivyoomba anayeuza majiko, lakini watakuwepo watu wa REA kuwaelimisha Wanakagera.